Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Eske MONUSCO Kongo ndio yake? Mkongomani ameamua MONUSCO aende arudi, amemwona kama hana thamani kwa Kongo, arudi. Yeye akikatala kwenda ni shurti raia ya Kongo yenyewe itajiamulia na raia ya Kongo mwenyewe itajigomboa yenyewe.
Ni nchi ya Wakongomani, sio nchi ya wa MONUSCO. Hao walikuja wajue kama Kongo ni nchi iko souverain, ina sheria zake na ina katiba zake, na ndiyo maana tumesema kama hatutakomea hapa, tutaendelea hadi MONUSCO aondoke maeneo ya Kongo.
Je, kwa upande wako wale watu ambao wameshafariki kwa sasa, haoni kama inaweza kuwa inaleta madhara na inakuwa kama vile na hasiri raia?
Sio madhara zaidi, ndiyo ni shida kwa sababu tumepoteza watu na ni MONUSCO amewaua kwa sababu amefuatilia kuwaua, amekata singa ya umeme kwa makusudi ili iangukie wale wa vijana walitaingia ndani ya upango na kupoteza maisha wa vijana waine.
Na tunasema kama mpaka hivi tuko tunaandamana tukiwa njala, mais tunajiforce toujours mpaka watoke, tuhakikishe kama MONUSCO ilitoka mwinchi ya Kongo. Aussi longtemps bayatoka na batakosa amani. Vraiment tuko najikaza, ijapokuwa biko banatuia watu, jana waliua watu, leo tena waliua watu tena. Unasikia ile ni mambo vraiment tunasema même si biko banatuua, tutaendelea toujours manifestation mpaka siku watato. Angalia jeshi letu la Kongo ba FARDC, ole ba FARDC bakuwe appuyer abiko banakuwa appuyer. Ndio maana tunasema MONUSCO itoke, ba FARDC bakuwe appuyer, bapiganishe adui parce que tumechoka.
Na mtangazaji, kwa swali hiyo liko wazi. Eske MONUSCO Kongo ndio yake? Mkongomani ameamua MONUSCO aende arudi, amemwona kama hana thamani kwa Kongo, arudi. Yeye akikatala kwenda ni shurti raia ya Kongo yenyewe itajiamulia na raia ya Kongo mwenyewe itajigomboa yenyewe.
Naam, ndugu watazamaji, tunakuwa na mratibu wa chama cha kisiasa cha ACD chake Martin Fayulu Madidi ambaye ni atakwenda kujitambulisha. Ujambo baba, unaweza kujitambulisha?
Jambo ndugu mtangazaji, jambo wakaaji wote wa Uvira na wanaotusikiliza kupitia redio hizi. Mimi ni Maungano Kihioka Maki na kuwa katibu tendaji wa chama cha ACD jimboni ya Kivu ya Kusini. ACD ni Engagement pour la Citoyenneté et le Développement ambacho ni chama cha President Martin Fayulu Madidi.
Naam, kuhusu maandamano ambayo imesha kwa leo iko katika siku ya pili na imefanya raia tano kufa, ikiwa ni wanne ambao wamekamatwa na waya wa umeme wa hali ya juu na mmoja ambaye amekufa kwa kupigwa risasi. Nini mtazamo wenu kama chama cha kisiasa?
Kwanza acha nitoe pole kwa jamaa zote ambazo zimepoteza wapendwa wao kupitia haya maandamano. Pia natoa pole kwa taifa wote wa Uvira kwa sababu Uvira watu hawana makazi, watu hawana chakula, wanaishi kwa maisha yasiyokuwa mazuri, na tena hali hii inakuwa inachanganyisha watu. Lakini tuseme kwamba ni kwa ajili ya uhuru wa Wakongomani, ni kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu. Ni kwamba nchi yetu ya Kongo tunakuwa na matatizo ya kukabiliwa na hawa wahuni au tunatawaliwa kwanza na watu wasiokuwa na dhamiri safi wanaokuwa na complicité na adui. Pili, tunakuwa na hawa ambao wanakuwa wa Conseil wa Nations Unies ambao pia wanakuwa wakitumia adui kwa kuua Wakongomani. Ndiyo maana tukiona namna gani nchi yetu ya Kongo inavyodharauliwa, inaomba tu ni Wakongomani kuchukua responsabilité yao na kujiweka huru na kujilibérer toka mikononi mwa wanyang'anyi.
Mkubwa, unahisi kwamba maandamano haya yanaweza kuwa suluhisho kurudisha MONUSCO?
Tujue kwanza ya kwamba hakuna nguvu inayokuwa kubwa au inayopita nguvu za wakaaji. Hakuna nguvu, hakuna serikali ambayo inaweza katia nguvu zikazidi taifa. Kama sisi Wakongomani tuna décider kama hawatakuwa na hawatakuwa, kama Tuna décider hata kama kunaweza kuwa complicité yenye iko nafanyika leo na Felix na wengine wake, kuongea na wajambazi, kuongea na wauaji wa Wakongomani. Kama sisi Wakongomani tuna décider na ile haitakuwa. Tukamate mfano wa hapa kwetu Uvira, jameni, hakujapita mwaka mmoja tuliona namna gani askari wa FARDC PNC walikuwa wanacomploter na wabandia hapa mjini Uvira, walikuwa wanaiba watu tangu saa 5 ya usiku hadi saa 10 ya usiku, wako wanapora mali ya watu, wako wanakuja na magari. Hata ulalamike aje, hakuna mtu atakayekusaidia. Lakini wakati wa vijana wazalendo walipo na wakongomani wote waliamua kwamba tunataka fanya sécurité ya mwingine yote. Je, hatuna nusu ya sécurité mjini Uvira? Sikuna kuwa usalama. Nitawajulisha kwamba mimi tangu siku ya tano niko natoka hapa Uvira, nawajulisha hivyo. Niko natoka hapa Uvira saa 11, saa 12 naenda Kamanyola. Nitafika Kamanyola saa 2 ya usiku, saa 3 ya usiku. Na hakuna kitu. Ni kusema kwamba sisi Wakongomani tukisha décider na amani tutaipata.
Je, kwa upande wako kwa namna hii ya kufanya maandamano na kuharibisha vitu vya watu, je, unaona inaweza kaleta suluhisho wakati ungekuwa kwa vizuri kwa kumaliza na wakuu viongozi?
Unajua, kwanza hatuwezi ruhusu kwamba watu waharibu vitu vya watu, hapana. Kuharibu hapana. Kwanza tunasema kwanza iko maandamano, iko mgomo baridi, iko manifestation pacifique. D'une manière pacifique, mtu hawezi kupora, mtu hawezi kuua parce que iko baridi, iko pacifique. Wakati kunakuwa haya mambo ya kibandia ya kunyang'anya vitu ya kufanya nini, ile ndio inaharibu. Lakini rahia iko na ile droit kama vile katiba yetu inasema kwa article 64, article 63 na article 64, iko droit yetu kujilibérer kutoka mikononi mwa wanyang'anyi, mikononi mwa wauaji.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Ratibu, unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Atibu Modeste Kolombi.
Kuhusu tunajua kama ni wewe ndio umeitisha manifestation ama ville morte ambayo imefanyika siku mbili na ikafanya raia tano kufariki. Nini maoni yako kuhusu raia ambao kwa sasa wanazidi kuandamana?
Mimi siko kama tumefanyisha hii manifestation na mgomo baridi ni kuhusu raia ya Kongo peke yake ndiyo imefanya maandamano, na nilitaka kuonesha kama inatokea na déclaration Bintou Keita amefanya kwa Amerika, na ndiyo imesababisha kuleta hii shida yoyote, kwa sababu kila nchi ina sheria zake. Tumefanya hii kupitia MONUSCO kukauli yake amesema hapo Bunagana na Rutshuru kusema kama jeshi la Kongo halina nguvu ya kupambana na jeshi la FARDC na kuonesha udhaifu kusema kama FARDC haina vifao vile vinafikilia nguvu ya M23. Pia MONUSCO naye akaonesha kama yeye hana nguvu ya kupigana na M23. Sasa imeleta wasiwasi na imetia oga ndani ya Wakongomani, hasa kwenye jeshi. Imeonyesha kama jeshi la Kongo lisipime hata kuingia kwenye shamba la mapambano, itaonekana kama hawawezi weza kujitetea wala kupigana vita, na ndiyo maana imesababisha Wakongomani wote washimame, waangalie gisi ya kutetea nchi yao, kwa sababu nchi ni nchi ya Wakongomani, sio nchi ya wa MONUSCO. Hao walikuja wajue kama Kongo ni nchi iko souverain, ina sheria zake na ina katiba zake, na ndiyo maana tumesema kama hatutakomea hapa, tutaendelea hadi MONUSCO aondoke maeneo ya Kongo.
Je, kwa upande wako wale watu ambao wameshafariki kwa sasa, haoni kama inaweza kuwa inaleta madhara na inakuwa kama vile na hasiri raia?
Sio madhara zaidi, ndiyo ni shida kwa sababu tumepoteza watu na ni MONUSCO amewaua, kwa sababu amefuatilia kuwaua, amekata singa ya umeme kwa makusudi ili iangukie wale wa vijana walitaingia ndani ya upango na kupoteza maisha wa vijana waine. Na kijana umoja, kijana wa papa wa miaka 60 alikuwa naikaa kwake, amefyaturiwa risasi na MONUSCO makusudi Ndiyo maana tumesema kama hao watu wote wamekufa wako kwenye kichwa ya MONUSCO. Hatuwezi kubali wale watu wamefariki na wamefia udongo wao, na ndiyo maana hatutarudi nyuma, tunaendelesha maandamano hadi siku MONUSCO ataondoka katika maeneo ya Kongo, teritwari ya Uvira na vile ya Uvira.
Nini neno lako ambalo unaweza kutoa, neno kama la mwisho la kuitisha raia kuhusu hali ambayo inakuwa inaonekana mjini Uvira?
Neno la mwisho ni kuambia raia isiguse kitu cha mtu, waobserve na tuendelee tu na maandamano na mpaka gisi MONUSCO ataondoka kwa maeneo zetu.
Unahisi kwamba nyinyi peke yenu mnaweza bila MONUSCO?
Ndiyo, raia ni wakati ya kujikomboa, ni wakati raia kujikomboa wenyewe, sababu kama government wameikamata en otage, ni raia ndiyo government ya kwanza na ina nguvu na ina uwezo wa kujikomboa. Kwanza jana jana umesikia déclaration wa mwami wote wakati sasa 50 tribu ya Kongo wametetea udongo. Sasa sisi raia tubaki nyuma. Ni ya kwanza kusikia tango nchi ya Kongo iko wami wa Kongo wanatetea nchi wao, na hao ndio wameanzisha maandamano kupitia kauli ya Bintou Keita aliyofanya kwa Etazini na ikapita kwenye RFI, ikapita na kwenye BBC. Ndiyo maana hatuna oga na tutaendelea kutetea hadi MONUSCO aondoke kwa territoire ya Kongo na nchi yote nzima kwa Kongo. Normalement ni kuest ya Kongo, Bunagana, Ituri, Bukavu na province yote zenye zinakabiliana na hii shida ya MONUSCO. Hatumtaki na hatumkubali. Kwa hiyo tishio anaanza kututishia ili akutunyang'anyisha nchi. Sisi hatutakubali na hatuwezi kubali.
Nakushukuru.
Asante wana journalist.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Namu wandugu watazamaji, tunakuwa na mratibu mwingine hapa. Ujambo mratibu, unaweza kujitambulisha?
Ujambo mtangazaji, ujambo wasikilizaji wote.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Kelvin Bwija, na kuwa mratibu wa shirika la kiraia Sosiko RDC na kuwa tena mtafiti wa masuala ya usalama.
Tunajua shirika lako la Sosiko RDC limo katika shirika ambazo zimekwenda kuandaa mgomo huu kwa kupinga shirika la MONUSCO kubaki mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia bila shurti kuondoka. Je, nini mtazamo wenu kuhusu hali hii?
Asante. Par rapport ya swali mtangazaji, unajua kama depuis 1996 tuko napitia hali ya mauaji mwinchi ya Kongo, na utafahamu kama MONUSCO imekwisha kuréaliser plus de 20 ans mwa hii sol congolais. Ndio maana tukaona tufae référence na zengine mainchi paske MONUSCO kuko période ilikuwa Bujumbura bakaifukuza, Bukavu bakaifukuza, Somalia bakaifukuza. Tukaona mwinchi ya Congo il a fallu vraiment kudéclarer départ ya MONUSCO paske tumechoka na mauaji, na MONUSCO iko na appuyer hata baadui ba nchi ya Congo kuua bakongomani ya général. Na mwa ile ile bitu tuko nafanya ya départ ya MONUSCO tunaifanya kujiconférer toujours na katiba yetu ya Congo, paske ukisoma article 26 inaonyesha kama kila mkongomani ana haki ya kujimanifester aussi longtemps mambo aiendeki mwinchi yake. Mwa ile ile sheria ya Congo unasoma article 63 ya nchi nasema kama kila mkongomani iko na droit ya kudéfendre nchi yake, na article 64 hakuna mtu mwenye anapashwa kubeba pouvoir kwa kimabavu. Ndio maana kwa sasa tuko hapa tuko naandamana kwa juu tuambie MONUSCO itoke, paske tumechoka na mauaji mwinchi ya Kongo. Na mwa ile ile mtangazaji, ukisoma tena katiba ya Kongo kipengele kya 30 na 23 inaonyesha kama kila mkongomani ana haki ya kujiexprimer. Liberté ya expression inaweza kuwa kuandika, inaweza kuwa kusema. Ile ni mambo toujours ya constitution yetu ya Kongo. Na kwa sasa ndio maana paske tumechoka na mauaji, tumeanza mgomo baridi jana mpaka hivi tuko nasema mpaka siku MONUSCO itaondoka mwinchi ya Kongo. Na osi mwa ile ile logique mtangazaji, ni kusema tu MONUSCO ijikaze kutoka kabisa paske imetuia watu wengi sana depuis ko mwa hii nchi ya Kongo.
Je, kwa upande wako kuhusu hali ambayo mnazidi kuonesha mjini Uvira, haingekuwa vizuri kuambia wa député nationaux ama provinciaux waangalie swali kupitia gouvernement congolais mpaka tu mfanye manifestation ambayo itakia leta madhara kwa raia?
Mutangazaji, nikizani kama tumeutiliser ma stratégies zote. Unajua kama raia kujikomboa, kuutiliser maandamano, damu imekusha mwangika sana.
Utafahamu mumamwaye Haut Plateau, province yote ya Sud Kivu en général ni mavifo. Hivi bakwambia kama Bijombo kwa watu waliuawa, labda hautaitika. Ni kusema tumeona kama tumechoka, raia ijikomboe. Na mwa ile ile swali, wanabunge wetu wanapasha wafanye kazi, wasibakie mbitu ya madistraction, wanapasha wainitie question orale avec débat mu assemblée pour que hii swali ya MONUSCO itoshe katika nchi ya Kongo, paske mauaji imekuwa mingi sana. Ukisikia hata madéclaration yenye représentante wa MONUSCO Madame Bintou Keita amesema kwa juu ya ba M23 wakati bamekuwa biko bana attaquer FARDC Goma, Nord Kivu na Ituri, mambo ilikuwa ni mambo mabaya. Ndio maana atake bakongomani benye tunapenda nchi ya Kongo tunapasha tujilibérer sisi wenyewe. Ndio maana kwa sasa tuko mwa hii mambo na tutaiendelesha mpaka siku MONUSCO itatoka mwinchi ya Kongo. Mtangazaji
mkubwa, tunaweza tukasema kwamba toka mlianza kuandamana toka jana mpaka leo inakuwa ni siku 2 sasa watu wafanyi kazi, lakini mpaka sasa kujawahi kupatikana suluhisho. Hivi mnawaza kama suluhisho itakao kupatikana nini kitafanyika?
Mtangazaji, ni kusema kama swali unauliza inaomba ni maanalyse. Ni kusema kama tumeanza kuandamana jana na tunasema kama mpaka hivi tuko tunaandamana tukiwa njala, mais tunajiforce toujours mpaka watoke, tuhakikishe kama MONUSCO ilitoka mwinchi ya Kongo. Aussi longtemps abayatoka na batakosa amani vraiment. Tuko najikaza, ijapokuwa biko banatuia watu. Jana waliua watu, leo tena waliua watu tena. Unasikia ile ni mambo vraiment tunasema même si biko banatuua tutaendelea toujours manifestation mpaka siku watato. Angalia jeshi letu la Kongo ba FARDC, ole ba FARDC bakuwe appuyer, abiko banakuwa appuyer. Ndio maana tunasema MONUSCO itoke, ba FARDC bakuwe appuyer, bapiganishe adui parce que tumechoka. Ukiangalia tenue yenye ba askari ba FARDC biko banavalia kwa sasa ni vitu ya ajabu sana. Ndio maana tunasema kama MONUSCO itoke, gouvernement congolais i renforcer ma service za sécurité za Congo pour que zitraque ennemi.
Nini neno lako unaweza kutoa kwa vijana ambao kwa sasa wanakuwa jimanifeste katika hali mbaya ya kuharibisha vitu vya watu, kwa mfano kutuguza magari za watu, pikipiki na vingine kuharibisha vitu vya watu?
Asante mtangazaji, ni kusema par rapport ya question nauliza iko question stratégique, ni kusema kama maandamano ambayo tumeorganiser ya structure société civile des compatriotes congolais, société civile citoyenne, société civile des nationalistes, hakuna madérapage ambayo ziko. Tumefanya kitu, tumeheshimisha katiba parce que avant tuorganiser tumekuwa na wakati ya kujirencontrer, kujientretenir na ba manifestants, tumeinformer avant 48 heures, ile ni sheria ya Kongo. Tumefanya mbinu zozote ile kusema eti wa paisible citoyen biko bana haribisha mauti ya MONUSCO, ile ni mambo ya hovyo sana. Au contraire, tunasema wakuu viongozi watusaidie kukuwe maenquête, tujue juu ya nini MONUSCO ilifikia jana kutirer mwa ile mazile câble mbili kwa kuua raia wa Kongo. Tunasema kama population yote tunasema ituunge mkono na aussi wa député watu unge mkono na aussi longtemps MONUSCO haijatoka mwinchi ya Kongo, zile maiti tano zenye tuko nazo déjà ze atute zizika, il a fallu MONUSCO itoke tujue zika. Na Haut Plateau kwa sana waambia kuna watu wameuliwa tena, mtangazaji. Unasikia ile ni mambo tunasema kama MONUSCO itoke, wakongomani wabaki na amani mwinchi ya Kongo.
Bwana Keve Bwija, ni jana ambapo umeanza andamana na sasa mnakuwa katika siku ya pili. Ufahamu ya kwamba jana ujumbe umepita na umesikilika kabla wakuu viongozi wa nchi hawajazungumza kuhusu swala hili.
Mtangazaji, utafahamu kama nimekuwa très stratégique. Utafahamu par rapport na hali ya kuandamana. Tumeanza kuandamana jana. Wakuu viongozi wa moja wa moja walikuwa informés, mais kwa sasa parce que unajua kama hii maandamano tunaiandaa, tunaiprévoir mu 9 jours. Aussi longtemps yo 9 jours MONUSCO haitoki, tutaendelea hata mwaka tutamaliza tuko naandamana pour que turéclame départ ya MONUSCO parce que tumechoka sana na mauaji, mtangazaji. Mauaji ni hapa na pale, na unakuta tena mwa ile ile mauaji MONUSCO iko na occasionner matueries mingi ziko zinapitikana mwinchi ya Kongo kutransporter hata ma munitions de guerre ku adui wa nchi.
Hali ya sasa ya usalama kwa msimu huyu jimboni Kivu Kusini na kusini mwa Kivu si halali na unakaribia kuitisha raia katika mgomo ambapo inasababisha kuletea majeraha. Kwa upande wako yatashughulikia itakuwa nini?
Mutangazaji, kufatana na swali hali ya usalama, nikizani kama nilikuwa clair mu introduction, nimeonyesha kama hali ya usalama wa semeur wa hii trouble ya insécurité, nikizani ni ziko kwanza hizi maforce onusienne, MONUSCO iko parmi parce que iko nasaidia kutransporter wa ennemi kukuya déstabiliser wa Kongomani. Ndio maana mwa ile cadre ya hali ya usalama mdogo tuko tunapiganisha force ya MONUSCO itoke mwinchi ya Kongo.
Na suluhisho kwa mwisho ni nini?
Kwa mwisho ni kuambia tu raia wote watuunge mkono, watu waappuyer na wako wana répondre kila siku, na wa autorité wafanye kazi, surtout wa député, wa sénateur wafanye kazi, wasibakie mambo ya madistraction kuwaza tu ma élection 2023, ila wafanye kazi, wapiganishie kwa juu ya sociale ya population. D'ailleurs tuna
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV. Kuliko kufanya majeraha.
Bwana mtangazaji, kitu sama kama na hiyo ni kitu ya huzuni sana kwa nchi yetu ya Kongo. Ile makubaliano ya MONUSCO na government yetu, eske population yetu, raia ya Kongo najua ile? Swali langu nayo yes, haijui ile maaccord wamefanya na government ya Kongo, raia haijui. Mais raia ndio inaendelea kupondekana. Ndio maana tumesema ni lazima sisi tuwaambie waondoke, government yo peke ya mlie sema nimekosea, labda sikuambia raia yangu.
Unahisi kwamba MONUSCO ikiondoka inaweza kuwa suluhisho kwa amani ya nchi?
Ndiyo, hasa kwetu mashariki mwa Kongo. Kibinene nimesema vile, bwana mtangazaji, ndakupa exemple typique. Hapa kwetu kumekuwa front kwa ngazi za juu, Minembwe huko juu, front ya ma force négatif contre zingine force négatif. Mais ukiona leo MONUSCO anaapuye wamoja soi-disant watoto wa Maria, soi-disant Wanyamulenge, Wanyarwanda, anawaapuye kukuwa dégâts kule, kama mtu anaumia, mtu anakufa ko décès ya côté ya soi-disant Wanyamulenge, MONUSCO iko tayari kudéployer même hélicoptère, inafika haraka, ina déployer mtu haraka. Mais mkongomani halisi kama askari jeshi wetu anaozea kule kule porini, ana tenue yake vyote, watu na mifupa tu. Ndio maana tumesema huu bwana anachangia, bwana MONUSCO anachangia usalama mdogo kwa Kongo. Ndio maana aondoke bila shurti.
Na kufatana gisi shirika mbalimbali zinavyojiunga pamoja kama nyinyi hapo, kama gisi mumesema MONUSCO iondoke nchini DRC kufatana na maombi ya raia, kama MONUSCO haiondoki, nyinyi kama shirika la kiraia mutakuwa na position gani?
Bwana mtangazaji, kwa swali hiyo liko wazi. Eske MONUSCO Kongo ndio yake? Mkongomani ameamua MONUSCO aende arudi, amemwona kama hana thamani kwa Kongo, arudi. Yeye akikatala kwenda, ni shurti raia ya Kongo yenyewe itajiamulia na raia ya Kongo mwenyewe itajigomboa yenyewe. Lazima aondoke, atoke, wakongomani wenyewe wabaki kwenye nchi yao. Exemple typique, wenzetu wametangulia kusema kwa Burundi. Juzi juzi hayati marehemu Peter Nkurunziza rais, wameamua wameondoka. Eske Burundi kuna amani? Kuna amani Burundi. Kwa Kongo ni nini?
Burundi wameifanya bila kugusa kitu cha mtu, bila mtu kukufa. Na ingine naongezea, na waza jana umesikia redio mbalimbali, umesikia huko jimboni Kivu Kaskazini ambako maandamano imeanzia, wamekwisha anza kuleta wengine force onusienne. Sasa kwa siku hizi kama nyinyi shirika jipya la kiraia, kwani tunaona sisi waraia ama waraia wa chini ndio wanaumia, hamwezi mkaitisha waraia wenzetu na muambie nini naendeka, kwani tufanye pacifiquement.
Bwana mtangazaji, ukienda na ile logique ya vile bo, kwangu kipekee sikubaliana na mambo kama na haya. Ni lazima MONUSCO aondoke tu, na raia ya Kongo imechoka na hali za MONUSCO. Point barre.
Tunakushukuru.
Asante.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia w3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.